Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, na tuanze na Zaburi ya 31 wimbo wa katikati, ambapo tunasikia akisema, uniokoe Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Huyu ni muumini anayesali kuomba msaada wa Mungu kwa sababu ya kupatwa na maadui wanaomzunguka kwa sababu ya kuyatenda yale yaliyo sawa. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia tunakutana na sala inayofanana na hii. Yeremia anasali kwa Mungu kwa sababu yeye ametumwa akawahubirie watu wa nyumbani kwake, lakini watu hawampendi, wanamchukia, mata tupa kwenye birika huko, nataka kuangamiza. Na kweli Yeremia aliambiwa akahubiri maneno magumu kidogo. Unajua wana wa Israeli baada ya kujisikia kwamba wanaitwa wana wa Ibrahimu, watu taifa teule, walifikia mahali wakifikiri kwamba wanaweza wakaendeleza tu dhambi zao kwa sababu tu wameitwa taifa teule, wanaweza tu wakafanya chochote na bado wataendelea kubaki taifa teule. Walitumiwa manabii wengi kuwaonya kwamba mkiendelea katika dhambi hizo mtapelekwa utumwani Babeli. Sasa Yeremia baada ya kuhubiri na kuonya kwingi hawakuacha, na inafikia mahali sasa Yeremia anawaambia mfalme wa Babeli Nebukadreza atakuja kwenu. Atakapokuja kwenu msijaribu kumzuia kwa sababu huyu ametumwa na Mungu. Lakini watu hawakuelewa maneno ya Yeremia. Kwamba wanasema sisi tuje tutawaliwe na mtu wa nje alafu tukae kimya. Yeremia alikamatwa, alipigwa. Yeremia alipata uadui mkubwa sana, kwa sababu hata watu wa nyumbani kwake wale ambao mfano watu wa familia yako ambao unategemea ndio wakuokoe kwa sababu ndio ndugu zako, lakini hawa pia walimgeuka wakajiunga na wengine na lengo lao walitaka kumwangamiza. Ilifikia mahali Yeremia alishindwa kabisa kusimama hata hekaluni kuongea, na ikabidi akamtuma Baruku. Baruku alikuwa katibu ya Yeremia. Ndugu zangu wapendwa, ilifikia muda ulifika, na mfalme Nebukadreza alikuja akaangamiza hekalu la Yerusalemu, kamata Sedekia, tunafahamu kama msoma Yeremia, Sedekia toboa macho watoto wake, kwanza akaua watoto wake mbele ya macho ya Sedekia, ule mfalme aliyekuwa mfalme kipindi hicho. Sedekia naye mwenyewe akatobolewa macho, watu wakaumizwa, wengine wakabaki viwete. Akapeleka wale watu wenye nguvu, akapeleka utumwani Babeli, akaacha tu watoto wale vilema vilema, kwa kukawa ni hali mbaya. Ndugu zangu wapendwa, ukweli ni kwamba unapohubiriwa neno la Mungu kama ni ukweli, ukipata upinzani unayehubiri ukipata upinzani wala usio na wasiwasi. Muda unajibu, muda utatoa majibu. Na haya maneno yatutie moyo. Niwatie moyo na wale ambao wanahubiri kwa watu ambao hawawapendi au wale watu ambao hawataki kufundishika. Wala usihangaike sana. Wewe nisema neno la Mungu na ukimaliza liache, muda utafika na litatoa hukumu lenyewe. Katika somo la Injili tunamsikia mama wale watoto wa Zebedayo akimwomba Yesu kwamba mmoja awe upande wake wa kushoto na kulia katika ufalme wake. Ni hulka ya kila mama kutaka kuona mtoto wake akiwa katika hali nzuri, akiwa anaonyesha kwamba amefanikiwa. Lakini Yesu anatumia njia hii hii kuwafundisha kuhusu maisha ya uongozi, maisha ya utumishi. Maisha ya kiongozi ni maisha ya utumishi, sio ile ya kukalia. Yesu anakomesha yale mambo ya kutaka kufanya watu watumwa na wewe kutaka kuwa bosi. Yesu anawaambia nyinyi hampaswi kwa hivyo, hampaswi mwe watumishi, mwatumikie wenzenu kwa unyenyekevu. Basi ndugu zangu, na sisi tuombe hiyo roho. Duniani hii inakosekana, ndio maana kuna vita kila mahali, tunapigana vijembe kwa sababu ya hali kama hii. Tuombe neema ya Mungu, tuwe watumishi, tunyenyekeane. Duniani kuna watu walishakalia wengi, wapo ambao walishafanya mengi ya kuwanyanyasa wanadamu wengi. Tuna historia za kina Adolf Hitler, tuna Benito Mussolini wa Italia, yote ya kina Idi Amin. Tunajua kuna watu walishakandamiza watu, lakini hakuna kitu kipya utakachoweza kuongeza duniani kwa sasa. Bora tu uchague njia ya unyenyekevu ya kuwatumikia wenzako. Hiyo ndiyo njia ya Yesu. Basi wale ambao pengine tunajinyanyua, tunaongoza kwa mabavu, kuwanyanyasa watu, tunawadharau watu, tuache. Tuwe wanyenyekevu, tuwe watu wanaoosha wengine miguu. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini aliwaosha wale mitume wake miguu. Dhana ya utumishi. Na sisi tunyenyekeane, dunia iweze kuwa sehemu ya amani. Nakutakia siku njema.